Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nianze au mchango wangu utajikita katika jiji la Dar es Salaam. Na bahati njema Mheshimiwa Mwenyekiti na wewe ni wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, Dar es Salaam ni kitovu au chemchemu ya mabadiliko kwa Tanzania. Dar es Salaam ilitoa ushiriki mkubwa kabisa katika kuleta mageuzi na uhuru wetu wa nchi. Mheshimiwa Mwalimu Nyerere alianza Dar es Salaam na wazee wake wa pwani pale kupigania uhuru. Kwa hiyo Dar es Salaam tuna kila sababu ya kuhakikisha unakuwa mji wa kisasa na chemchemu ya uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Dar es Salaam ina mchango mkubwa sana katika uchumi wa nchi yetu. Takwimu zinaonesha zaidi ya makusanyo ya kodi ya nchi yetu nusu yanatoka Dar es Salaam. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tutapanga mipango yetu mizuri zaidi, kuna uwezekano mkubwa kabisa Dar es Salaam ikaongeza mapato. Na kama unavyofahamu Mheshimiwa Mwenyekiti, Dar es Salaam ni zaidi ya watu milioni 6. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunataka nini sisi watu wa Dar es Salaam? Dar es Salaam tunataka serikali ituwekee miundombinu ya kisasa ambayo itaweza kupunguza foleni katika jiji la Dar es Salaam. Uchumi wa Dar es Salaam unaweza ukaenda mara mbili zaidi endapo mtu wa Tegeta anaweza akafika Kariakoo kwa wakati, mtu wa Mbondole anaweza kufika Kariakoo kwa wakati, mtu wa Pemba Mnazi anaweza kufika Kariakoo kwa wakati, na mtu wa Kongowe anaweza kufika Tegeta kwa wakati. Na ili hili lifanyike, lazima Mheshimiwa Waziri uitazame Dar es Salaam kama special zone, kama sehemu ambayo uchumi wa nchi wako unaweza ukaimarika kwa kupitia Dar es Salaam. Mimi nazungumza hivi kama mbunge wa Kinondoni, niko katikati pale. Lakini watu wanaokwenda Tegeta wanategemea barabara za kwangu pale Magomeni, Ndugumbi, Makumbusho, Kijitonyama, Kinondoni yenyewe, Ananasifu, Kigogo, lazima wapite. Tunapokuwa na miundombinu mibovu katika maeneo hayo ya kati, Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe shahidi, tunapokuwa na miundombinu mibovu Ilala, mtu hawezi kufika pembezoni. Na hili kama tunataka maendeleo ya kweli, basi lazima tujikite kuhakikisha Dar es Salaam tunaleta mabadiliko. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi watu wangu wa Dar es Salaam siwezi kuwaombea pembejeo hapa, kwa sababu watu wangu wa Dar es Salaam kazi yao kubwa wamejikita katika sehemu za kujiajiri wenyewe. Tunapozungumzia uchumi wa Dar es Salaam tunazungumzia biashara. Lazima Mheshimiwa Waziri ahakikishe anatuwekea mazingira bora ya biashara. Zamani jiji la Dar es Salaam tulikuwa tunapokea wageni kutoka Burundi, Rwanda, Kongo, wanakuja kufanya biashara, kununua bidhaa zao pale. Sasa hivi wale watu hawapatikani. Na ninapozungumza hivi naamini Mheshimiwa Waziri ile analitambua. Sasa tusiweke mazingira magumu mpaka ikapelekea wageni hao wakaona ni bora kulichukua kontena kulipeleka kwao kuliko kuja pale Dar es Salaam. Kwa sababu wakija Dar es Salaam watu wa Ilala nyumba za wageni zitapata watu, Kinondoni watapata watu, Temeke watapata watu, uchumi unazunguka. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni muhimu, ni muhimu sana. Lakini lingine, watu wetu wa Dar es Salaam wamejiingiza katika sekta ya habari, sekta ya utamaduni, sanaa na michezo. Tunapozungumzia wizara ya michezo kwetu sisi sawasawa inafanana na wizara ya kilimo, kwa sababu 60% ya watu wa Dar es Salaam shughuli zao ni za kujiajiri wenyewe, sanaa, habari na michezo. Vijana wamefungua mablog mengi, vijana wako kwenye social media, vijana wanaigiza, vijana wanaimba, vijana wanacheza. Lakini ukienda katika wizara ya michezo, ukaenda katika fungu la maendeleo, utakuta kuna shilingi bilioni 8, bilioni 3 kwa ajili ya TBC, bilioni 1.5 kwa sababu ya viwanja, bilioni 1 kwa sababu. Sasa unakuta hawa vijana hatujawatengea kitu. Kwa hiyo wakati wenzetu wengine wanadai pembejeo kwa watu wao, sisi watu wa Dar es Salaam tunataka vijana wetu watengenezewe studio, waingie watoe mziki safi. Tunataka vijana wetu watengenezewe jumba kwa ajili ya kwenda kuact. Tunataka vijana wetu wapate hati miliki ya kazi zao. Sasa hizi ndio kazi ambazo nadhani sisi watu wa Dar es Salaam tukifanyiwa, uchumi wetu utakwenda mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mafanikio ya bajeti yetu. Kuna watu wanazungumza hii bajeti hewa, bajeti ya kufikirika, bajeti hivi. Lakini jamani, tuwe wa kweli. Bajeti hii nzuri na lazima tujue tulikotoka. Sisi wengine tunakumbuka tuliingia kwenye siasa kwa matatizo gani.
Tuliingia kwenye siasa sisi wakati huo barabara ya Kibiti-Lindi haipitiki, hakuna daraja la Mkapa. Tuliingia kwenye siasa sisi, mtu akitaka kutoka Dodoma kwenda Arusha lazima afike Chalinze. Akitaka mtu kutoka Dodoma kwenda Mbeya lazima afike Morogoro. Kulikuwa hakuna daraja la Kikwete, kulikuwa hakuna daraja la Ifakara hapa. Huko tumetoka mbali sana jamani. Lazima tuone tulikotoka. Lazima tukubaliane kwamba serikali imeondoa riba kwa vijana. Mimi watu wangu kule nikienda misikitini kuhamasisha namna gani serikali wataitumia, nikiwaambia mikopo walikuwa wananiuliza sasa hii riba itakuwaje? Na sisi hatutaki kutumia riba, lakini leo serikali imesikia imeondoa riba. Lakini tukienda kwenye miradi mikubwa, sisi watu wa Dar es Salaam ndio watumiaji wakubwa wa umeme. Hizi propaganda ya kuacha huu mradi wa Stiegler's Gorge zinatoka wapi? Watu wa Dar es Salaam tunatumia umeme zaidi ya nusu ya umeme wote unaozalishwa, na tunajua megawati moja ya kuzalisha ya umeme wa gesi ni ghali kuliko umeme wa maji kwa zaidi ya. Hii ni milioni 1.2 dola na hii nyingine milioni 1. Lakini hata uzalishaji wake megawati moja inauzwa kwa shilingi 136, wakati ya maji shilingi 36. TANESCO leo wananunua umeme kwa uniti moja shilingi 148, wanauzwa kwa 200. Tukitengeneza umeme wa maji
Asante, malizia. Asante.
shuka kwa watu wa Dar es Salaam watanufaika. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.